العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب صلوات الله وسلامه عليه:
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
إنما كلب الحدث كالأرض الخالية ما ألقي فيها من شيء قبلته، فبادرتك بالأدب قبل أن يكسو كلبك. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki ya kukusanyika hapa katika muda huu tokea asubuhi. Lakini kwa kweli kina mama ambao ndio wamefika kwa wingi na wazee wangu nyuma hapa pamoja na wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Maneno mengi watoto wetu wameshayasema, mawaidha mengi wameshayatoa, zimesomwa hapa aya za Qur'an zinazozungumzia mambo mafunzo mbalimbali ya Uislamu. Zimezungumzwa hapa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini vile vile imesoma Qur'ani takatifu kwa njia ya hifadhi na vijana wetu ambao wanasoma katika madrasa hii. Kila mmoja ameshuhudia, ambaye anaye mtoto wake hapa, anaye kijana wake, na yule ambaye bado kijana wake amemweka nyumbani, ameshuhudia watoto hawa mambo wanaojifunza. Kwa kweli mambo ambayo yamesomwa kwa mtu wa kawaida tu, mtu mzima mwenye miaka 40, 30, ile hifadhi anahitajia mwezi au miezi mitatu, pengine inaweza kuwa ni michache. Hutuba iliyosomwa na binti yetu ya mwisho ni hutuba nzima ya swala ya Ijumaa, pengine amehifadhi si zaidi ya wiki moja. Amehifadhi vizuri, maneno mazuri mazito yenye usia muhimu katika Uislamu, akizungumzia umoja, akizungumzia watu kukaa vizuri, akizungumzia watu kushirikiana kwa uthibitisho wa maneno ya Mtume, lakini vile vile Qur'ani tukufu. Naamini ni uthibitisho tosha kwamba kinachofundishwa hapa si chengine, ni mafunzo yale yale aliyokuja nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na mafunzo yanayofunzwa katika umri huu ya watoto hawa waliokuwa mbele yetu, mafunzo haya hayaondoki katika vichwa vyao, hayaondoki katika mioyo yao, hawatayasahau. Na ndio maana tunasema kwamba kumfundisha mtoto katika umri huu ni kama vile kuandika katika jiwe. Alilmu fi sighari kanakshi fi lhajar, kumfundisha mafunzo mazuri mtoto mdogo ni kama vile unaandika juu ya jiwe, ni kwamba hati hiyo haitafutika, na elimu hii ambayo wameibeba hawa watoto itabakia milele.
Rudini kule, sogezeni na kiti pale, sogezeni kiti sogeni,
Naamini wengi wetu hapa tuliosoma madrasa huko nyuma tunakumbuka hadithi tulizojifunza tukiwa madrasa, tukiwa wadogo.
nasikia, rudisheni kiti, weka huko nyuma.
Kwa hiyo kubwa la kulisema katika kikao hichi ni hichi kilichokuwepo mbele yetu.
Kazi hii wazee, kina baba pamoja na kina mama, kazi hii inayofanywa na maustazi wetu wakiongozwa na Ustazi Muhammad Njala, kwa kweli natakiwa iungwe mkono na tumpe nguvu, kwa sababu anatutengezea watoto wenye maadili mazuri, watoto ambao watakuja kutuenzi kesho tukiwa watu wazima. Hawatokuja kututoa ndani ya majumba kutupeleka kulelewa na watu wengine. Ukimfundisha mwanao elimu ya dini, unamfundisha adabu, unamfundisha heshima, unamfundisha kumheshimu mzee, kumlea mzazi. Kwa hiyo wazazi ambao muko hapa, kama kuna sehemu ambayo watoto wanatakiwa waletwe kwa wingi kwa wakati wakiwa wameandaliwa, basi ni madrasa. Msije mkaambiwa maneno yasiyokuwa sahihi kwamba hapa pafundishwi dini ya Kiislamu, pamafundishwa mambo mengine. Hapana, hapa panafundishwa Uislamu sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Qur'ani iliyosomwa hapa ni ile ile ambayo imeshuka kwa Mtume, ambao vijana wamehifadhi juzuu 30, sura 114. Hakuna kilichozidi wala kilichopunguzwa, maneno ni yale yale ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo tuipe nguvu madrasa yetu na mwalimu wetu huyu tumwenzi, asiwe kuna siku akakosa darasa kwa sababu eti hana chakula, ameenda kutafuta kazi ya kupiga matofali akawaacha watoto wetu hapa. Isije ikifikia hiyo. Ikifikia hivyo, majirani wa hapa na watoto wa hapa wote watalaaniwa na Mungu, watapata adhabu ya Mungu, kama tunavyoambiwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, vitu vya tatu vitashtaki kwa Mungu, vitashtaki kwa Mungu na Mungu ataviitikia. Kitu cha kwanza ni msahafu ambao hausomewi. Ndani ya nyumba mtu ana msahafu ameuweka pambo kwenye furniture, kwenye dressing, akisafisha uvumbi unaondolewa, unaweka sehemu nyingine, haufunguliwi. Huo msahafu unaenda kukushtaki kwa Mungu, na kama hujui kusoma utaufungua vipi? Kwa hiyo madrasa hii si kwa ajili ya watoto tu. Kina mama lazima mtenge muda muje musome, kina baba lazima mpate muda muje musome. Kitu cha kwanza ni Qur'an ambayo tunainunua kwa pesa zetu tukaiweka ndani. Qur'an ile itaenda kutushtaki kwa Mungu kama hatuifungui tukasoma. Kitu cha pili ni msikiti ambao upo jirani, lakini watu hawaswali kwenye msikiti huo. Ule msikiti utaenda kuwashtaki kwa Mungu na Mungu atausikiliza na Mungu atawaadhibu majirani wa msikiti huo. Lakini mtu wa tatu ni mtu mwenye elimu, mwalimu mwenye dini ambaye amekaa kujitolea kufundisha watu, lakini watu hawataki kwenda kusoma. Huyo ataenda kuwashtaki kwa Mungu. Kwa hiyo walimu hawa wa madrasa wanatakiwa waangaliwe, kwa sababu wanatulelea watoto katika maadili ambayo Mungu anayataka. Maneno nilofungulia hutuba yangu ya Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib salatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
anasema kwamba hakika moyo wa mtoto mdogo, kifua cha mtoto mdogo ni kifua kipya, ni sehemu mpya, ni ardhi mpya, ni sehemu ambayo haina chochote, haina ushawishi wowote. Kitu chochote kinachopandwa katika kifua hicho kinaota. Wasia huu Sayyidina Ali alikuwa akimpa mwanawe al-Imamu al-Hasan, anamwambia kwamba moyo mpya, kifua cha mtoto ni sehemu ambayo ni Kama ardhi ambayo haina kitu. Kwa hiyo ardhi hiyo chochote kinachowekwa kinaota. Akamwambia fabadartuka bitaalimi kitabillah. Kwa hiyo nikaona kwanza wewe mwanangu nianze kukufunza Qur'an, nikufunze kitabu cha Mungu. Hii tunatakiwa watoto wetu kabla ya kitu chengine chochote, kabla ya kumpeleka nursery school, kabla ya kumpeleka sijui kusoma kitu gani, kwanza asome Qur'an. Kwanza ndo msingi wa mwanzo. Fabadartuka bitaalimi kitabillah, nikaanza kufundisha kitabu cha Mungu, wa ahkamihi, na hukumu zake, wa sharai lislam, na sheria za Kiislamu, min halalihi wa harami, zile za halali na za haramu. Watoto wetu kabla ya kuwatia mambo mengine vichwani, kabla ya kuwatia mashaka mengine vichwani, kwanza tuwaingize Qur'an. Adibu auladakum ala thalathi khisal. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia kwamba watoto hawa wafunzwe adabu kwa mambo matatu. Kwanza, hubbu nabiyikum, kumjua na kumpenda mtume. Watoto wafundishwe mtume wao ni nani, mtume wao ana sifa gani, mtume wao yuko vipi, Mwenyezi Mungu anamzungumza vipi. Sio yule mtume ambaye tunaambiwa ni sawa sawa sisi na yeye. Mtume ambaye amekamilika juu ya kila kitu. Mtoto ambiwe kwamba mtume wako amekamilika, hasemi uongo, hasahau, hajawahi kukosea toka aumbwe na Mungu, ana huruma kwa watoto, anawaheshimu wakubwa. Huyo ndo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wanatakiwa wamjue watoto wetu, wafundishwe watoto wetu, wamwelewe. Akimpata mtu anamsema vibaya, waweze kusimama na kumtetea kwamba huyo mtume wa Waislamu hakuwa akigombanisha watu, bali aliishi na watu wote kwa usawa. Aliishi na Wakristo na watu ambao hawana dini na watu ambao wakiabudia masanamu, wote aliishi nao vizuri, na wote wakimwita kwamba Asadiqul Amin, kwa sababu aliishi nao vizuri. Watoto hawa wafundishwe kwanza kumjua mtume, ili waweze kumtetea mtume, kumwelezea mtume, kuwa na sifa za mtume. Sifa za mtume, hasemi uongo, watoto wetu wasiseme uongo, ni mkweli na wao wawe kweli. Haya yote hayatopatikana nursery school. Hatusemi watoto wasipelekwe nursery, watoto waende nursery, lakini kwanza waje wasome Qur'an. Isiyo kwamba ikifika muda wa nursery mtoto anavishwa vizuri, amependeza, nguo imepigwa pasi, mama ameamka saa 12 anamwandaa, wengine saa 11 wanaanza kuwaandaa watoto. Usingizi anaukata, anaamka, anampikia chai nzuri, halafu anamtia na 2000 mfukoni, anaenda shule. Akirudi saa 9, saa 8, saa 10 au masaa mawili ya kwenda chuo, mama anavaa nguo hii hapa, usivae hiyo hiyo safi ya kutokea, chukua ile pale uliovua jana ile. Anatafutiwa ile chafu chafu iliyochakaa, mtoto anavaa, anaenda chuo, hana ndara, yuko peku peku, hana juzuu ya 500. Mzazi hawezi kumnunulia mwanawe juzuu ya 500. Asubuhi mtoto huyo ametoka, amepewa 2000, ameenda chuo, ameenda nasari. Mchana anataka kwenda chuo, hana juzuu, inauzwa 500 tu dukani, mtoto hana juzuu. Akimwambia mama yake, mimi sina pesa ya kununulia juzuu. Kesho akifika tena atampa 2000 nyingine na mkoba mzuri. Na pengine mtoto huyu wa nasari au darasa la kwanza analetewa mwalimu wa tuition nyumbani, na mwalimu analipwa pengine kwa mwezi 15,000 mpaka 30,000. Lakini mwalimu wa madrasa akinyanyua mdomo siku ya Alhamisi, muje na shilingi 500 au 1000 tutie ubani hapa, Tuwarehemu wazazi. Ah, mwalimu naye amezidi tayari tena. Tayari tena mwalimu amezidi. Kama hataki usende, kaa hapo nyumbani usende. Mzee anamweka nyumbani mwanawe kwa sababu mwalimu kamwambia ende na 500, ende na 1000. Hivi huoni ufahari mwalimu ambaye anakusomeshia kijana maneno haya mazito, ukaamua mimi nakulipa mwalimu kila mwezi 10,000 kwa sababu anakulelea mwanao, anamtengeneza mwanao ambao kesho atakuja kuwafanyia kazi maneno ya Mungu anaosema wakadhaa rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bilwalidaini ihsana. Maneno haya hayawezi kufanyiwa na kazi na mtu ambaye hajapita madrasa sehemu hii. Maneno haya ya kwamba mzazi wako umfanyie wema na usimnyanyulie sauti, asije akakuita Sabrina ukasema ah, aliokuwa hajapita hapa atakwambia mama, na wewe umezidi, fanya mwanao, atakunyanyulia. Lakini aliopita madrasa hawezi kunyanyua kufanya hivyo. Haya yanatengenezwa na hawa walimu. Kwa hiyo sitaki nichukue muda mrefu. Kazi hii ambayo imefanywa ni kazi kubwa, tunatakiwa tuiunge mkono na tuwahimize, tuwaandae watoto wetu. Pale mtoto vile unavyomwandaa tu kuja madrasa, anapata nguvu ya kusoma. Akija madrasa, mwenzio amevaa kanzu na kofia na viatu, yeye anakuja hana ndara, amevaa na suruali imekatika magotini, hana juzuu, anakuja kusoma vipi? Kama ni binti hana hata kanga, anakuja kusoma vipi? Tuipe thamani elimu hii ya dini. Ni jambo zito na jambo kubwa ambalo ndiyo msingi wa maisha yetu hapa duniani, lakini vile vile ndio msingi wa maisha yetu kesho akhera inshallah. Tumwombe Mwenyezi Mungu madrasa hii aipe taufiki, na ombi hili ambalo limetolewa inshallah tutaichukua na tutalifanyia kazi inshallah bila kuchelewa. Ustaz Njala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape taufiki watoto wetu, awalinde watoto wetu na wazee wao, awape nguvu kwa baraka ya visomo hivi ambavyo vimesomwa hapa. Mwenyezi Mungu, kila ambaye ana maradhi katika mkusanyiko huu, Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi alionayo. Kila mwenye shida, Mwenyezi Mungu amtatulie shida yake. Kila mwenye haja, Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Ya Rabbi, kila mwenye ugomvi yeye na wanawe, Mwenyezi Mungu aondoe ugomvi huo. Mama mwenye ugomvi na mumewe, Mwenyezi Mungu aondoe ugomvi huo. Na baba mwenye matatizo na nyumba yake, Mwenyezi Mungu amuondolee matatizo alionayo. Allahumma arzuqna tawfika taa wa bu'da al-ma'siyah wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma. Akrimna bil-huda wal-istiqama. Saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma. Imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa. طهر بطوننا من الحرام والشبهة. اكفف أيدينا عن الظلم والسرقة. اغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة. Mwisho, kabla ya kumaliza,